Mtu anapotambua makosa yake na kuomba msamaha, jambo pekee linalotakiwa kutendeka ni kumsamehe na kufuta kabisa makosa yake ambayo aliyatenda. Dini zote zinasisitiza juu ya kutoa msamaha. Yule anayesalia na kinyongo ndiye anayebakia na mzigo wa dhambi. Maandiko matakatifu yanasisitiza juu ya kusamehe 7 mara 70. Mtu yoyote ambaye ameamua kuomba msamaha kwa makosa aliyoyatenda, iwe kwa bahati mbaya ama kwa kukusudia, basi jambo pekee ambalo unashauriwa kulitenda ni kutoa msamaha. Kila mmoja na moyo wake na namna ambavyo ametendewa. Inategemeana una moyo wa namna gani. Wengine husamehe na wengine hawapendi kabisa swala la kusamehe, lakini maandiko yanasisitiza tusamehe 7 mara 70, kwani haufahamu mtu alipotenda hayo makosa alikuwa katika mudi ipi, ni nini hasa kilimshawishi, alikuwa katika namna gani mpaka akatenda makosa namna ile. Maisha haya kuna mambo mengi yanatokea tusiyoyajua. Pengine alitupiwa pepo ndilo ambalo liliweza kupelekea atende kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine hakutegemea. Wengi wao wanapokuwa wakiomba msamaha wamekuwa wakizungumza sana kwamba shetani alinipitia na ndio maana nikatenda 1, 2, 3. Ni kawaida kabisa. Kama leo hii tukisema ajitokeze mbele mtu ambaye hajawahi kutenda kosa katika maisha yake, bila ya shaka hatuwezi kupata mtu ambaye hajawahi kutenda kosa, na hakuna binadamu aliye mtimilifu chini ya jua. Sote tunakosea, sote tunaomba radhi na kusamehewa, sote tunawasamehe wengine ambao wamekuwa wakitukosea kwa nyakati tofauti tofauti, iwe walituumiza nafsi kwa kiwango gani, iwe walitusababishia maumivu makali ndani ya mioyo yetu, iwe walisababisha maisha yetu yakawa duni, lakini pindi wanapoomba msamaha basi tunasamehe na maisha yanaendelea mbele kama kawaida. Na inasisitizwa unaposamehe basi usamehe na moyo wako ubaki mweupe, sio baada ya siku kadhaa akikutendea kosa jingine basi unarudi na kusema hata siku fulani ulitenda 1, 2, 3. Video zilisambaa sana katika mitandao ya kijamii zikimwonyesha afande ambaye alikuwa akishiriki jambo ambalo kwa namna moja ama nyingine tunaweza tukaita ni uchafu. Unajua siku zote Mungu aliumba mwanadamu, mwanaume na mwanamke. Na katika uumbaji wake alisema tuzaliane. Kwa maana hiyo alihalalisha mapenzi ya mwanaume na mwanamke. Kinyume na hapo tunaita ni uchafu. Ni jambo ambalo halitakiwi kwa baadhi ya nchi nyingi sana ambazo zinakataza mahusiano ya namna hiyo, lakini kuna baadhi ya nchi ambazo wenyewe kwa tamaduni zao wameruhusu na hatujui wanatumia vifungu gani katika maandiko. Habari ya afande wa Zanzibari ilienea kila pembe ya kona ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Jambo la huzuni sana kumuona mtu ambaye yupo kwenye vazi ambalo linaheshimika, vazi ambalo ndilo linasababisha amani ndani ya nchi hii, akiwa anatenda kitendo ambacho hakiungwi mkono na jamii yake inayomzunguka. Jambo lile liligusa mioyo ya Watanzania wengi, liligusa mioyo ya jamii tofauti tofauti, kila mmoja akiomba kwa dini yake, akiomba kwa miungu yake na kusema kwamba aepushiwe mbali mabalaa ya namna ile. Lakini yote kwa yote, jambo kubwa na pekee ambalo lilikuwa likitegemewa ni kumwona afande yule pengine akijitokeza hadharani na kuomba msamaha kwa yale ambayo aliyatenda. Unajua, kuomba msamaha ni kitendo cha kiungwana kabisa, si kujishusha ama si kujidharau. Unapoomba msamaha unaonesha uungwana.
Unaonyesha kwamba wewe ni binadamu na huwa unakosea. Japokuwa wengi walijitokeza katika mitandao ya kijamii huku wakiandika maneno mazito ya kukashifu, wengine wakitukana, kila mmoja aliandika kwa hisia zake. Yote hiyo ni namna ambavyo tukio lile kubwa la kusikitisha lilivyowagusa Watanzania wengine. Mpaka hii leo hakuna aliyejitokeza, si mwanafamilia ama yule afande, kuomba radhi kwa Watanzania kwa kile ambacho kilitokea. Ingawaje jeshi la polisi lilitoa taarifa yake ya kwamba vipimo maalum vitafanyika kwa ajili ya kuthibitisha kitendo ambacho kilikuwa kikitendeka kama ni kweli au la. Kama unavyofahamu ya kwamba dunia ya teknolojia ya sasa, kuna uwezekano mkubwa mtu asifanye vitendo vya namna ile akaeditiwa na jambo lingine lolote likafanyika. Kwa maana hiyo, vipimo ndivyo vitathibitisha kama ni kweli mtu huyu ameingiliwa ama hajaingiliwa. Hakikisha unaungana nasi kwa kubonyeza maneno mekundu chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Mtu anapotambua makosa yake na kuomba msamaha, jambo pekee linalotakiwa kutendeka ni kumsamehe na kufuta kabisa makosa yake ambayo aliyatenda. Dini zote zinasisitiza juu ya kutoa msamaha. Yule anayesalia na kinyongo ndiye anayebakia na mzigo wa dhambi. Maandiko matakatifu yanasisitiza juu ya kusamehe 7 mara 70. Mtu yoyote ambaye ameamua kuomba msamaha kwa makosa aliyoyatenda, iwe kwa bahati mbaya ama kwa kukusudia, basi jambo pekee ambalo unashauriwa kulitenda ni kutoa msamaha. Kila mmoja na moyo wake na namna ambavyo ametendewa. Inategemeana una moyo wa namna gani. Wengine husamehe na wengine hawapendi kabisa swala la kusamehe, lakini maandiko yanasisitiza tusamehe 7 mara 70, kwani haufahamu mtu alipotenda hayo makosa alikuwa katika mudi ipi, ni nini hasa kilimshawishi, alikuwa katika namna gani mpaka akatenda makosa namna ile. Maisha haya kuna mambo mengi yanatokea tusiyoyajua. Pengine alitupiwa pepo ndilo ambalo liliweza kupelekea atende kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine hakutegemea. Wengi wao wanapokuwa wakiomba msamaha wamekuwa wakizungumza sana kwamba shetani alinipitia na ndio maana nikatenda 1, 2, 3. Ni kawaida kabisa. Kama leo hii tukisema ajitokeze mbele mtu ambaye hajawahi kutenda kosa katika maisha yake, bila ya shaka hatuwezi kupata mtu ambaye hajawahi kutenda kosa, na hakuna binadamu aliye mtimilifu chini ya jua. Sote tunakosea, sote tunaomba radhi na kusamehewa, sote tunawasamehe wengine ambao wamekuwa wakitukosea kwa nyakati tofauti tofauti, iwe walituumiza nafsi kwa kiwango gani, iwe walitusababishia maumivu makali ndani ya mioyo yetu, iwe walisababisha maisha yetu yakawa duni, lakini pindi wanapoomba msamaha basi tunasamehe na maisha yanaendelea mbele kama kawaida. Na inasisitizwa unaposamehe basi usamehe na moyo wako ubaki mweupe, sio baada ya siku kadhaa akikutendea kosa jingine basi unarudi na kusema hata siku fulani ulitenda 1, 2, 3. Video zilisambaa sana katika mitandao ya kijamii zikimwonyesha afande ambaye alikuwa akishiriki jambo ambalo kwa namna moja ama nyingine tunaweza tukaita ni uchafu. Unajua siku zote Mungu aliumba mwanadamu, mwanaume na mwanamke. Na katika uumbaji wake alisema tuzaliane. Kwa maana hiyo alihalalisha mapenzi ya mwanaume na mwanamke. Kinyume na hapo tunaita ni uchafu, ni jambo ambalo Halitakiwi kwa baadhi ya nchi nyingi sana ambazo zinakataza mahusiano ya namna hiyo, lakini kuna baadhi ya nchi ambazo wenyewe kwa tamaduni zao wameruhusu na hatujui wanatumia vifungu gani katika maandiko. Habari ya Afande wa Zanzibari ilienea kila pembe ya kona ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Jambo la huzuni sana kumwona mtu ambaye yupo kwenye vazi ambalo linaheshimika, vazi ambalo ndilo linasababisha amani ndani ya nchi hii, akiwa anatenda kitendo ambacho hakiungwi mkono na jamii yake inayomzunguka. Jambo lile lili